Yo, wadau, hapa hivi kuna dem fulani, dem wa watu madhi. Alikuwa in her whole lifetime alikuwa ameoa 19 times. Na kwa hizi 19 times alikuwa ameoa mabwana 13. Like kwa malo bwana 13 alikuwa ameoa 19 times. Actually hata anasema I lose count. It's either 13 or 15. So watu wanne tu walikuwa lucky kwa hiyo relationship zake zote. Then hapa hivi kuna dem fulani anaitwa Kulsum na huko Iran. And mdem tu wa Kiarabu hii. Hii story ya leo ni ya Kiarabu. So huyu dem at this time alikuwa huko kwao kulikuwa from a poor background tuseme hivyo. Hawakuwa wamejiweza, maisha ilikuwa imewapiga chenga hapa kule hapa kule. And time alifika 18 years, so maisha yake ya kusoma ilikuwa a bit hard. So time alifika 18 years, wazazi wakaona I guess hiyo ni zile time za kitambo huko, zile time za kitambo, zile mata huko ma 19 8 something. So wazazi wake akaona huu dem, hii ni ile time wazazi walikuwa wanaonanga watu kama ni asset, madem yani. So akaona huyu msichana afika 18, akaamua tuko na mzee ako interested na yeye, ni mzee juu alikuwa mzee, ni mzee alikuwa mwachana miaka kadhaa, ni mzee alikuwa huko around 50 something. Akaamua wacha tu marry off to this guy, tuokote hiyo do. So hata yeye hakuwa anataka mtu wa miaka 18 hawezi kuwa ati anataka kuolewa, so hakuwa anataka hii kitu, ilikuwa ina bore daily. But anyway, wazazi washasema na kulingana na situation ya mtaani hatuna budi ni kusonga nalo. Akaenda akaolewa, but after amesonga songa 18 19, maisha ikamchachia. This guy was abusive, alikuwa anampiga nini yani hizo alikuwa hakuwa mpoa. So wakaachana, akapotea kwa huyo bwana akapotea, akarudi home. Sijui huo mzae ni kata yako anamdai, hakumwendeanga all hiyo type of shit, hakumfanyanga anything. So yeah, wakakaakaa, but mzazi pia hakuwa anabambika juu ule mzee alikuwa analeta maziwa kwa hii familia, so pia wazazi hawakuwa wanabambika na huyu dem kurudi. So dem akakaa around 1985 hapo sasa alikuwa ameturn 20, akaingia kwa relationship ingine, akasukumana akasukumana nao the same same routine. Mzee pia ni abusive, sijui kama ni kukuwa abusive juu anaona huyu ni mtoto anafikiri stuff, juu pia ni mzee, alikuwa mzee, ni mzee alikuwa apiga piga miaka, so pia mzee akakuwa abusive and all type of shit nini nini. Msichana akapotea tena na akapotea pia kwao. Sasa like alikuwa amechoka pia, alikuwa anajua nikirudi pia home tena watanirudisha tena kwa hii sako tu fulani ya kuolewa na wazee. So alikuwa amechoka, so akaenda akaishi away from home kiasi. Around 2000 Kulsum alikuwa ako 31 years, alikuwa around 30, 31, alikuwa around 31, 31 ama 30 hapo tu, alikuwa hapo hivyo. Hakuwa do iko imeingia poa, so and this time around alikuwa ashachoka na wanaume, so of which tunamuelewa juu amekuwa tu traumatized since kitambo, yani ni mtu amekuwa kuwa abused nini, ako anaolewa against her will and stuff, so alikuwa amechoka na wanaume, ile tu masemanga men are dogs kitu kaa hiyo. So huyu dem around 30 alikuwa ameamua sasa tafanyaje nipate do. Ndio alikuwa anajua the only way kupata do yenyewe ni kuoa wazee, lakini hataki kuoa, so akakam na plan nyingine crazy, akaamua mi nitakuwa nikichukua wazee, nafanya research yangu kwanza fiti, nachukua mzee, tuna sign oh 50-50 type things, anapiga research yake poa, anaona huyu mzee ako na do. After some few days hivi anammalizia, anachukua hiyo kichele juu obvious kama umeolewa na msee akufe, si wewe ndo the next of kin, juu wewe ni bibi yake. So akaamua hiyo ndo plan. So Kulsum akaanza kuattend hizi ma Machama chama za wamama hapa kule, oh, zile magathering za wamama, oh, anawambia, "Oh, I'm single and ready to mingle." So ila tu anaulizwa, "Wewe unataka mtu anakaaje?" Anasema, "Hii sahii nataka tu mtu I can take care of him, yani nataka msee amesonga songa miaka, hana mambo mingi, ametulia. Yani mimi nataka tu hizo vibes, yani mimi sitaki mavijana tena." And so madem akaanza kuona nyewe ni mtu mpoa juu akona hiyo roho ya caring person. So pia hao madem akaanza kumintroduce kwa wazazi wao, yani like tuko jamaa ya mama na sisi tuko around 30 35 hapo nini, lakini una introduce huyo babako kwa mwenzako yani. Sasa akaanza introduction ni nini. So Kosum akakuwa at first kwanza alikuwa introduced to around three men, three ama four. Nyaa tu hao mama wenzake wanamletea tu yani. So kitu yake, kazi yake tu, homework yake ilikuwa tu kufanya background research. Anaangalia huyu mzee ako na asset inakaa aje, net worth yake ni aje, nini nini. Yeah, ule ambaye ako na net worth mingi na ako na asset kibao, yeah, huyo ndo nataka. So Kasuma akapiga piga research yake ya kwanza, akapatana na mzee fulani hapo hivyo. Yeah, akaenda akapiga research yake akaona yenyewe mzee ako na kenye nataka, akaamua basi hakuna kitu kingine, akapeana dowry and all stuff, akaandikiana oh, hizo ma certificate next of kings ni nini, wakafanya harusi, wakaingia kwa nini. Huyu mzee alikuwa around 70. Yeah, alikuwa 70. So vile tu mnajua mzee ako 70, obvious, huo miaka imesonga songa, oh, ako na pills, ma blood pressure stuff, diabetes pills, ako hizo kwa pills. So Kosum akaona huyu hata kumalizia ni kitu rahisi sana juu na overdose tu hizi stuff. So akaanza kuchukua hizo mapills, anazi bonda bonda, anamwagia kwa chai, kwa food. Huyu mzee inafika point analemewa, anaenda hosi, of which it's advantage to her juu anaona already huyu mzee ameweza kuendaenda hosi. So mzee anaenda hosi, anapigwa check up, anaangaliwa, anaona ni overdose, anaona ni kaa ni dawa maybe zilikuwa zimemchachia juu huyu mzee. So Kosum anza kukeep records ya hosi, so at least hata akikufa haitakuwa abrupt, wataanza kusema ati oh, umemuua nini, hata kuwa ati wanamdoubt juu amekuwa akiendaenda hosi. So anakuwa released, anarudi home. Kosum mambo tu ni ile ile, yeah, paundia tu pills, anampea kwa food, kumpea kwa chai. Mzee anafika mahali anakuwa ako weak, ako weak, ako weak, anarudi hosi tena, ehe, anaangaliwa angaliwa ni nini, check ups kwa hapo, anaangalia angalia daktari, daktari anaona after 2 weeks, 3 weeks maybe, anaona wanamrelease, anaona huyu ako sawa. So alifanya fanya hivyo kitu around ka four times. Sasa ya tano mzee hata kuamka. Sasa ile kumpatia, akampatia supper, akampatia drink, alafu akampatia tena dawa, sasa ndo ameze alale. Mzee hiyo roho yake iko pump usiku, akaishia. So kwa sababu hata hakuna mzee alikuwa anamdoubt juu huyu mzee amekuwa akiendaenda hosi, ako on and off, on and off, so anajua ime happen, ime happen. Yeah. Kwa simu kama kawaida anachukua kichele, hii kitu ilikuwa imemleta hapo ni kichele, anachukua do, juu anataki kuwa ati anadoubtiwa na wasee, anachukua do anaweka kwa jina ya mtoto wake, mtoto wake. So nobody anaweza kuwa ati ana doubt ati na venye do inaingia kwake. So on to the next. Na uzuri yake ni ati okay, uzuri ama ni ubaya, alikuwa akishakuwa from it, akishawahi town ameua from it town, sasa venye alikuwa mzee anaenda the next town kutafuta mzee. Kisha the next town akafanya fanya the same same thing, akapatana na mzee, akaangalia net worth yake, akaona huyu ako sawa ni nini. Mzee alikuwa amesonga miaka, alikuwa around 60 something. Yeah, routine ile ile. Chai nini, anamwekea tu hizo madawa madawa. Jua wazee wengi kwanza huku Kenya ndo I guess tuko tu sawa in terms of watu wazee. Wazee wa kwetu walikuwa wanakulanga mandoma na ugali, so wako strong. Ni ngumu sana okay wako, but ni ngumu sana usikie wazee most of under those heavy medication. So huko kwao, yeah, routine ile ile, mpatia madawa madawa, excess excess, osi osi osi, anakufa, anachukua mali anaekea kwa mtoto wake. Huyu dem alikuwa anafanyia hiyo kitu ikakuwa nikaa imekuwa sana ni kazi, ni busy. Juu kuna time around 2013 alioa msee, akakaa naye 17 days akakufa, akachukua mali. Around 2016 the same same thing, akapatana na mzee aka around huko 80s akamuua, the same same routine. 2020 sasa hapo ndo issue iliingilia kiasi. 2020 Kosum akapatana na msee mwingine anaitwa Masi. This is a true story, hata jina zao sifiche, ni true story. Lakini si Masi Masi ati ya Masi Masi, hapana. Masi Maish, kitu kama hiyo. So akapatana na yeye and the same same routine. Huu Masi alikuwa around 70. Huu madam alikuwa 51 hiyo time. Akaamua, si tufanyaje, si the same same routine. Akamwekea hizo mastuff, but something ka happen out of normal kwa Masi. Masi after amepatia hiyo stuff akakunywa, akapiga sip, akasikia hii chai ina taste too different, ina taste tu madawa. So I guess Kosum alikuwa ameweka excess, so hata ile harufu ya chai inaisha inakuwa inanuka tu madawa. So akapuke, akamwambia, "Hey, unataka kuniua? You're trying to poison me." Hiyo Masi za ile Kosum kujitry kujitetea, huyo Masi akamwambia, "Cheki, wewe fanyaje, tumekudivorce, uishi." Uishi. And for some reason hata Masi hakushinda akimpeleka ati kwa polisi. Aliamua tu, jua okay, hakuwa na evidence, hiyo chai ashamwaga already. So hakuwa na hiyo evidence, ile tu guts zake zilikuwa zinamwambia huyu msichana alikuwa anataka kuniua. Namuita msichana, huyu mama au shosho alikuwa anataka kuniua. Hiyo time yake imesonga. So yeah, wakaachana na yeye. Kosum akaona hii imebako, fanya aje? Tushare the same same, same same routine, different town. 2023 akapatana na msee mwingine hapo. Ni mjamaa sijui jina yake, akaona jina tu ya Kiarabu ngumu tu hapo. Alikuwa 82. Same same routine. Ya tupatana, piga background search nini nini, kuja. Akampatia, ya huwa alikuwa under heavy medication, sijui ni pills gani hizo alikuwa anatumia. Akamwekea kwa chai, huyu hata kushinda akiendaenda hosi akakufa. And so kukufa akazikwa, and alikuwa na kids, huyu jamaa alikuwa na kids fulani, alikuwa na watoto. So alikuwa na mjamaa, yani nisemaje, first born wake alikuwa mjamaa. So akaanza akazikwa nini nini and stuff, but hapo ndo kitu sasa it happened out of normal. Huyu jamaa na watoto wake wakaanza kudoubt aje, like kwanza huyu jamaa alikuwa like hii kitu ilikuwa inakataa ku make sense juu some few weeks ndo akufe alikuwa tu sawa, alikuwa na huyo mzae and they talked and they laughed, walikuwa na a good time yani yeye na watoto wake. So watoto wake walikuwa na doubt amekufa aje hivyo, sasa alikuwa tu sawa, tujasikia akienda hosi kwa nini nini, amekufa tu hivyo. So wakakuwa na doubt big sana kwa hiyo story. So coincidentally huyu sisi tuite mzee babu juu ni mzee. So huyu kijana huyu babu alikuwa travel from a different town kupatana na best yake. So best yake coincidentally ni yule kijana wa Masi. Unajua Masi alikuwa na kijana pia around same age na huyu kijana wa babu. So alikuwa anaenda kupatana naye for business stuff. So ile wameenda wamepatana, wakaanza kubonga bonga and wakastrike conversation kuhusu mzee wake amekufa. So akaambia amekufa, but mimi na doubt amekuwa poison na bibi yake Kosum. Huyu mtoto wa Masi akasema, hata mimi mzee wangu alikuwa amedivorce juzi na dem anaitwa Kosum, na hata alikuwa try kumpoison. Huyu Kosum unaongelea anakaaje? Akamuonyesha picha. Ta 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 ta, ndio hiyo. Akamuonyesha ndio huyu. Ndio huyu hapa hivi Kosum. Akamwambia, na si ndio huyu the same same guy, ndio hata huyu the same same girl ndio pia tulikuwa na yeye. So huyu jamaa akakuwa, yeah. Alimdivorce juu ya nini? Alikuwa anataka kumpoison. Sawa. Sasa tumepata, sasa niko sure sasa huyu mzee wangu hakukufa hivyo. Wakaenda kwa polisi wakaandikisha statement and all stuff. Wakakuja wakashika Kosum.
Assume kushikwa ni nini, kufanya investigation and all stuff, interrogation. Anajua alikuwa mzee pia yeye, akaona hii sasa ni ukweli. Mimi ndo nilimuua na nilimpoison na hizo madawa zake. Aka confess about everything yenye amekuwa akifanya. So alifungwa 15 life sentences consecutive za kila mtu. So alifungwa 15, yeah, 15 life sentences za kila mtu, yani hao watu alikuwa ameua watu 15, but anasema hata alikuwa ame lose count, mtu alikuwa ni more, I don't know, maybe why. Na hii ni kitu kingine imekuja ina happen siku hizi, especially huku Kenya. Mademu wengi wana nini juu ya do, yani we kama una pesa hauna mtu. Sasa hata mimi nitapata pesa tena mwanzo kukuja. Mnakuja kufanya nini? We, acha nikate hii kitu. Haya.